Kuna kauli ambayo pia unaikumbuka labda kwenye maisha yako, ukikaa unasema hii kauli ni ya mama na inaishi sasa ndani yangu.
Yeah. Mamangu alikuwa ananiambia, Lulu, usifananishe kifo na usingizi. Kwanza nilipitia wakati mgumu sana kwa sababu nilipitia hivyo, alafu baadaye nikaja nikaletewa vitu vya mitandao, nikaletewa vitu vya ajabu, mara sijui nimedhalilishwa, sijui nimefanya nini. Trust me, nilitaka kujiua. Yaani hamna kipindi ambacho nilitaka niondoke kwa sababu nilikuwa naona sioni raha yoyote ya kuishi duniani kama mama yangu hayupo. Nilikuwa sioni raha ya kukaa na watu tena.
Yes, ni aje, hope utakuwa fresh sana. Karibu kwenye exclusive nyingine hii hapa. Poa kabisa. Leo napiga story na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Lulu Diva. Of course Lulu Diva ni moja kati ya wasanii wa kike ambaye pia anafanya vizuri. Lakini pia fahamu kwamba Lulu Diva pamoja na kwamba anafanya muziki wa Bongo Flava, same time pia ni mwigizaji, mfanya biashara. Ana mishe mingi sana. Mimi Roger Mastory, Danson TK nyuma kamera. Karibu kwa ajili ya kupiga story na story nyingi sana ambazo pia zinamhusu Lulu. Lulu yake ni aje?
Safi.
Unyama? Upoji ni mwingi.
Kama hivi tuko tu ofisini tumechill.
Okay.
Yes.
Hivi mara nyingi kama siku ambazo pia hauna session za studio ama haupo location ukishoot jua kali, mara nyingi unakuwa hapa au?
Yes, mara nyingi nakuaga niko hapa na more of time pia saa zingine nakuwa niko na mafundi kwa sababu duka letu tumechanganya nguo ambazo ni za kushona pamoja na za ambazo ni za kununua ambazo ni za special. Kama tunatoa Uturuki, kuna nyingine tunatoa Dubai. It depends na aina ya nguo na design ya nguo. Kwa hiyo kuna nguo zingine ambazo tunanunua tu material, tuna mafundi wetu na tunashona, ila mtu anakuja hapa anakuta ni ready to wear. Kitu ambacho mtu hakuti hapa kama ni kiko tayari kwa ajili ya kuvaa, only labda vitenge, kanga, kwa sababu vitenge vipo, kanga zipo, mabatiki tayari yashashonwa, lakini kuna batiki ambazo hazijashonwa, ukitaka kushonewa unashonewa. But pia tuna vikoi nini, kuna vitu vingi tofauti tofauti. Kwa more of time labda kama nikiwa siko hapa dukani basi nitakuwa niko busy na mafundi kwa ajili ya kupanga nao tutengeneze kitu gani.
Noma sana. Hii promo ulopiga sio la nchini, imekubali. Ukipewa nafasi bana, ukisema ukipewa fursa inabidi uitumie.
Yeah.
Let's speak about, nakumbuka last time wakati tunakuja kwenye duka lako Lulu, ulikuwa unafanya biashara nyingine.
Yeah.
Lakini pia leo nimekuja nimekuta biashara nyingine. Kitu gani kimepelekea? Before nakumbuka ulikuwa unauza kitu kama nyama, si nini? Ilikuwa nini ile zile samaki?
Nilikuwa nafanya biashara mara kwanza kabisa kabla sijafungua ile, sababu ilikuwa ni mini supermarket na butcher at the same time.
Yeah, sure, yes.
Nilikuwa na mini supermarket nikawa na butcher hapo hapo. Lakini baadaye nikaja nikaona, unajua mpaka kufika kwenye biashara ukaona imesimama, it's not easy. Biashara ina vitu vingi sana. Yaani kuna vitu vingi vingi sana.
La mama ni Naidi kama ulivyoelezea muda sio mrefu, na hakuna mtu asiyejua kuhusiana na historia ya mamako jinsi ambavyo ilivyokuumiza. Tunafahamu pia kwenye mitandao tumeona, na hata baadhi ya watu ambao pia walihudhuria kwenye msiba wa marehemu mamako, kuna namna ambavyo pia ulipata ushirikiano kwa baadhi ya watu. Najua kuna baadhi wengine walikuwepo. Unapokuwa unakutana na labda let's say umeingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube na Instagram, ukikutana na zile moments zile, huwa zinakuumiza kwa namna moja ama nyingine, ama ni vile ambavyo najua ni bana, hii ni vile ambavyo tumeumbiwa, hatuna namna. Ukiviangalia kwenye mitandao, kwenye YouTube kule, inakupa picha gani?
Sitaki kusema bado nina malalamiko sana. Mi nimemshukuru Mungu. Nimeyapokea. Si rahisi sana. Si rahisi hata kidogo kwa sababu Roja, mi mamangu alikuwa ni, yani naweza nikasema ni tofauti na mtu mwingine akisema mi nampenda mamangu. Mi mamangu alikuwa ni rafiki sana kwangu. Kwa hiyo moments nikiziona kweli zinaniumiza, lakini kuna muda nafurahia maisha yetu ambayo tumewahi kuishi. Kuna watu hawajawahi kuishi hivyo na wazazi wao mpaka wanaondoka duniani. Kuna watu hawajawahi kukaa na wazazi wao wakawalea wakawa mpaka wakubwa, wengine wazazi wao wameondoka wakiwa wadogo sana.
Kuna wengine hawawajui hata mzazi wake, mama yake hamfahamu. Kwa hiyo I'm proud of it. I'm proud kwamba kuna muda nilikuwepo na mama na that time tulitumia vizuri kweli kweli. Kwa hiyo najisikia raha pia kwamba nina memories ambazo watoto wangu wakija, nikija kujaliwa watoto wakija kuziona watapata kujifunza kupitia hata mama yao na bibi yao jinsi walivyokuwa wanaishi na mapenzi waliokuwa wanaonyeshana kati yao. Kwa hiyo of course kweli kuna muda naumia, najisikia vibaya, lakini siwezi kusema kwamba zinanifanya sasa sitaki hata kuziona kwa sababu I lost my mama. Hapana. Mimi ukiingia ndani kwangu all over kwenye nyumba yangu imepambwa na picha za mamangu na mimi, kwa sababu nampenda na bado mimi naamini hayupo na mimi, lakini kimwili hayuko na mimi, lakini kiroho yupo. Kuna muda hata nikisali na sali naongea kama yeye yuko pembeni yangu. Naongea nahisi kama yeye ananiona au ameona tukio lililofanyika au linalotokea juu yangu au nililolifanya lolote. Kwa hiyo hakuna wala siumii. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Na ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ndo anapenda, kwa sababu Mungu ndo amemhitaji kiumbe chake, na namshukuru pia Mungu kwa muda mwingi alionipa ni kuishi naye mpaka akanikuza, mpaka nikiwa najitambua najielewa ndo akamchukua. Hiyo pia ni baraka. Kwa hiyo namshukuru kwa maisha yake alionipa, na mengine yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sitaki kumkufuru wala hakuna baya katika kuondokewa. Mi si wa kwanza kuondokewa.
Unajua kuna malezi ambayo pia unajivunia kutoka kwake. Kuna kauli ambayo pia unaikumbuka labda kwenye maisha yako, ukikaa unasema hii kauli ni ya mama na inaishi sasa ndani yangu.
Yeah. Mamangu alikuwa ananiambia, Lulu, usifananishe kifo na usingizi. Akiwa anamaanisha ya kwamba alikuwa ananitolea mfano kama mimi ndo kifo alafu wenzangu ni usingizi. Yaani kuna wenzangu kama maisha yao bora sana, alafu mimi kwangu ndio ho he ha he. Kwa hiyo nisijifananishe na mtu yoyote, either kapata hajapata. Yaani mimi niwe katika nafasi yangu, then katika maisha ananiambia nisirizike na chochote, kwa sababu Mungu ana tabia, anachukua kitu chake.
Okay.
Iwe ni uhai anauchukua, kama ni mali anazichukua, yani kila kitu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuwa loyal, kwa sababu haujui kesho yako na hujui nani atakuinua utakapokuwa umedondoka. Umenielewa?
Okay.
So hivyo ni vitu vikubwa ambavyo vinaishi sana. Vitu vingine zaidi labda mpaka vile alikuwa anaondoka, alikuwa ananiambia nakusikitikia, una moyo mzuri sana. Na wanaoumizwa ni wenye moyo mzuri, na wanaopitia maumivu ni wale wenye mioyo mizuri. Kwa hiyo sikuambii uwe na roho mbaya, lakini jitahidi unapofanya kitu kwa mtu usinungunike, ili ibaki kuwa thawabu kwako yeye, mwachie yote, usitegemee malipo yoyote hapa duniani. Ndio maana mimi hata mtu akinifanyia chochote, akiniona mzuri sawa, akiniona mbaya alhamdulillah. Lakini mama, mimi nilivyokaa na mama kuna vitu vingi tulikuwa tunaongea. Mpaka alivyofariki vile ameondoka, ndo nimekaa sasa nafikiria, kumbe ndo maana mama alisema vile. Kipindi ananiambia mimi nilikuwa nachukulia tu, mama bwana hapo tu nimekosea kidogo. Anaongea hivyo, anasema hivi. Lakini sikuchukulia hivyo. Ila sasa hivi vile nipo sasa, sina mtu tena wa kunisema, kunikataza. Kwa sababu kuna mtu mwingine anapenda ukosee ili uharibikiwe, usiwe hivyo ulivyo. Yaani kila siku hata akikuona kabisa unaharibikiwa tena ndo anafurahi, anakusisitiza yes, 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 hivyo.
Kwenye hili pia wakati unapitia ile situation, najua wewe ni bado una umri mdogo, si ndio? Ulianza kusema sasa naenda kuwa mwanamke kupitia haya ambayo pia nayapitia kipindi gani?
Kwanza nilipitia wakati mgumu sana, kwa sababu nilipitia hivyo alafu baadaye nikaja nikaletewa vitu vya mitandao, nikaletewa vitu vya ajabu, mara sijui nimedhalilishwa, sijui nimefanya nini. Trust me, nilitaka kujiua. Yaani hamna kipindi ambacho nilitaka niondoke, kwa sababu nilikuwa naona sioni raha yoyote ya kuishi duniani kama mama yangu hayupo. Nilikuwa sioni raha ya kukaa na watu tena. Kila mtu nilikuwa namwangalia katika jicho kwamba hawezi kunipenda kama vile atakavyonipenda mama yangu, alivyokuwa ananipenda mama yangu. Lakini ilinipa ujasiri sana. Yaani ilinipa ujasiri kwamba, na hiyo ujasiri mimi sikuanza kuupata tu mama alivyoondoka. Mimi nimepata ujasiri toka mamangu alivyokuwa hawezi tena kutembea, ananisubiria mimi ndo nifanye kila kitu nyumbani, ninunue pampers zake, ninunue dawa zake anazokunywa na kila siku na kila wiki. Ukiangalia dawa si chini ya 400,000 wiki moja. Achana hapo, hujanunua pampers, hujanunua vitu gani na nini. Lakini vyote hivyo nilikuwa naweza kuvifanya. Na sio kwamba nilikuwa na kipato cha moja kwa moja kwamba naweza kuvipata hivi. Kuna kipindi hadi tukutana na mambo ya corona, hamna show, hakuna nini, lakini bado tulivuka. Niliuona mwanamke wangu uko wapi.
Uliwahi kujisacrifice kwa sababu ya hiyo situation?
Of course yes, many of times. Kuna vitu vingi tu ambavyo katika maisha yangu nilishai kuvifanya kwa ajili tu ya kusolve maisha ya familia yangu, waweze kuishi na kula na kufanya maisha ya kawaida, na tukaishi maisha mengine mengine tu kama binadamu wengine wanavyoishi.
Uliwahi kujuta kwamba bana, hii nilifanya kipindi kile, mbona kama majuto tena?
Maisha yangu yote sijawahi kujutia kitu, kwa sababu kila kitu ambacho nakifanya huwa nafanya kwa kushirikiana na akili yangu na kuamini kwamba hiki ninachokifanya nakifanya kwa sababu, na aidha kama kitakuwa na shida mbeleni basi ni kutokana na maamuzi ambayo niliamua kutoka ndani ya nafsi yangu bila kushinikizwa na mtu yoyote. Huwa sieki mtu ndo aniambie kwamba fanya hivi. Mara nyingi imeshawahi kunitokea najutia vitu ambavyo nikiwa nimeshauriwa na watu fanya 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 fanya. Lakini hata kama nikishauriwa huwa nakaa na akili zangu timamu, nakaa nafikiria kwamba hiki kitu ninachotaka kukifanya kina make sense, kina faida kwangu na mimi mwenyewe au na kina baraka yoyote kwangu baadaye. Kwa hiyo either way kiliniumiza au kilinifanya nini, lakini kuna namna moja hapo kiliweza kusaidia katika upande ambao nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo siwezi kusema nilijutia, no.
Okay. Sawa. Speaking of umedai kwamba moja kati ya kitu ambacho pia unatamani kwenye maisha yako ni issue ya mtoto, si ndio?
Yeah.
Na ulitamani pia hata bibi yake angemuona. Kuna namna ambayo ulikuwa unakaa na marehemu mamako anakuambia natamani ungekuwa na mjukuu sasa hivi nimuone na mimi hata kabla sijakata kauli. Aliwahi kutamkia?
Hata alikuwa akimuona rafiki yangu yote akija na mtoto anaambia mwambieni azae basi hivyo. Ila hata mamangu mwenyewe ilikuwa ni mtu ambaye anapenda kunishauri kwamba sikulazimishi upate mtoto mwanangu, kwa sababu wewe ndio utakayemzaa, wewe ndio utakayemlea. Ni wewe unaona kwamba ni una uhitaji upi au uko tayari kiasi gani. Mimi nimepitia maisha ambayo yamenifanya nimekuwa very very strong kiasi kwamba kuna muda ule ujasiri wangu nini unanifanya pia na waogopa watu, au mpaka mtu anaweza kaona kwamba labda we ni mieyusho, yani hupendi labda watu, hupendi kukaa karibu na watu, hupendi kushirikiana na watu, hupendi. Lakini kutokana na jinsi na makuaji ulivyolelewa, jinsi vitu ulivyopitishwa vinakubadilisha hata wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo hiyo ni kutokana labda na baadhi ya vitu ambavyo vimetokana na wazazi wetu, labda katika lifestyle zao na watu. Mimi nimekuwa nikiona mamangu anaumizwa, anateseka, anajutia vitu kwa sababu tu ya moyo wake mzuri wa kutaka kumsaidia mtu. Siku hizi imekuwa tena kuwa na huruma sana sio sifa, ila ni kutaka kutumiwa vibaya. Kwa sababu watu ukishakuwa na huruma, ukiwa na upendo na kila muda wewe ni unajitoa kwa ajili ya watu, watu wanakutumia, wala sio kwamba eti baadaye watakuwa na kumbukumbu watakusaidia. Hapana. Siku hizi watu wanapoteza kumbukumbu sana. Kwa hiyo mimi natamani nikimpata mtoto wangu, siku zote nasema hivi, kama mimi mtu ananiombea heri nipate mtoto, basi aniombee heri nipate mume mwenye heri na mimi na huruma na mimi. Nimpate mtoto wangu basi nikiwa na mume wangu, nikijaliwa mume, kama riziki ya Mwenyezi Mungu ameniandikia Lulu utakuwa na mume, basi nimpate huyo mume. Nikishampata huyo mume na mtoto atapatikana, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu. Unavonishauri mtoto, Mtoto wangu ni mzae nje ya ndoa, alafu apate matatizo na akose haki zake kama labda mimi nilivyozikosa, au apitie maumivu kama mimi niliyoyapitia, aisee, siko tayari.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.